Ukitazama waweza dhani ni mchezo wa filamu, lakini ukweli ni kwamba yapo maeneo ambayo watu hutembea juu ya ukuta, mto hupandisha maji kutoka bondeni kuelekea mlimani na hata vitu kuelea hewani. Katika kukujuza haya, ungana nami kudhuru maeneo hayo ambayo huwa na nguvu zisizo za kawaida. Mystery Spot. Eneo hili liligunduliwa na George Prather mwaka 1939 likiwa katikati ya msitu karibu na mji wa Santa Cruz. Kabla ya kugundua maajabu ya eneo hili, George alipatumia kama karakana na kuendesha biashara ya kuunganisha vyuma. Katika mwaka wa 1940, George alikuwa akitembea katika eneo hili, ndipo alihisi msukumo usiokuwa wa kawaida na kugundua upo mvutano wa nguvu za asili na kuanza kujenga kijumba ambacho baadaye alitangazia watu maajabu yaliyopo ndani yake. Mwaka 1941 eneo hili likaanza kuwa kivutio kikubwa, watu wakitembelea kushuhudia nguvu za asili iliyopo ndani yake inayosababisha mtu kutoanguka hata akiwa katika mwelekeo tofauti. The Golden Boulder. Jiwe hili huitwa jiwe la dhahabu kwa kuwa na mwonekano wa rangi hiyo, rangi iliyopakwa na muumini wa kiume kutoka dini ya Kibudha. Ukitazama jiwe hili ni kama linaning'inia na linaweza kudondoka wakati wowote. Lakini ukweli ni kwamba jiwe hili limekuwepo hapo tangu miaka 2500 iliyopita, ikistahimili mitikisiko na mabadiliko ya mazingira bila kudondoka. Kila mwaka watalii hudhuru katika mlima Kyaikto kuweza kutizama maajabu ya jiwe hili lenye uzito wa zaidi ya tani 600 lililowekewa pagoda ndogo juu yake, ambalo ni moja ya maeneo muhimu katika dini ya Budha ndani ya Myanmar. St. Ignace Mystery Spot. Mwanzoni mwa miaka 1950 na kuendelea, kundi la watafiti walifika eneo hili, ndipo ghafla vifaa vyao viliacha kufanya kazi na kugundua maajabu hayo yalikuwa yakitokea katika eneo lenye ukubwa wa square mita 300. Katika eneo hili watu huweza kusimama ukutani bila kuanguka, kukaa juu ya kiti upande mmoja ukiwa umeegemea ukutani na upande mwingine ukiwa hewani, maajabu yanayosababishwa na nguvu ndogo ya uvutano iliyopo katika eneo hili. Hoover Dam. Bwawa hili lilijengwa mwaka 1931 hadi 1935 chini ya uongozi wa Franklin D. Roosevelt aliyekuwa rais wa Marekani kwa wakati huo. Ujenzi ulianza katika mto Colorado, lengo likiwa kuzuia mafuriko, kuwezesha umwagiliaji na kuzalisha umeme. Ndipo mwaka 1947 bwawa hili lilipatiwa jina na kuitwa Hoover Dam, jina kutoka kwa aliyekuwa rais wa wakati huo Herbert Hoover. Uwapo juu ya bwawa hili katika umbali wa futi 726.4 na kumimina maji, utaona maji hayo yakirudi juu badala ya kwenda chini. Sababu ikiwa ni jinsi bwawa hilo lilivyojengwa, ambapo nguvu ya upepo kutoka chini husukuma maji hayo kuja juu. Cosmos Mystery Area. Eneo hili hupatikana Black Hills, ambapo liligunduliwa mwaka 1952 na vijana wawili waliokuwa wanafunzi wa chuo. Baada ya mwaka mmoja, vijana hao walitangaza kile walichogundua, ndipo watu wakaanza kutembelea ili kuthibitisha yale waliyoyasikia. Ugunduzi huo uliwashangaza, kwa kuwa walishuhudia watu wakitembea ukutani bila kudondoka. Maajabu mengine yalikuwa mto wa maji kutiririka kutoka bondeni kuelekea mlimani. Magnetic Hill. Hiki ni kipande cha barabara iliyo na urefu wa kilomita 30 kutoka Leh hadi Kargil ndani ya taifa la India. Maajabu ya nguvu ya uvutano huanza kuonekana katika muinuko mdogo ambapo utaweza kusafiri umbali wa kilomita 20 kwa saa bila kutumia mafuta ya gari lako. Nguvu hizi za asili huweza kusukuma gari endapo injini yake itakuwa imezimwa au kuwekwa neutral. Mbali na maajabu yanayotokea katika vyombo vya usafiri wa ardhini, eneo hili ni hatari kwa vyombo vya angani kama ndege, jambo linalowalazimu marubani kuongeza maili kadhaa kwenda juu ili kukwepa nguvu ya uvutano ya asili iliyopo katika eneo hili. The Rivers Waterfall. Maporomoko haya ya maji hupatikana karibu na Highfield katika taifa la Uingereza, ambapo maji hurushwa angani badala ya kuelekea bondeni na kuonekana kama mvua kutokana na matone ya maji kurushwa na upepo unaosambaza katika eneo hilo. Upepo huo huanzia chini bondeni ambapo huzuia mtiririko wa maji katika njia yake ya asili. Devil's Tower. Mwamba huu ulipatiwa jina la Devil Tower ikiwa na maana mnara wa shetani na hupatikana Wyoming. Tangu mwaka 1906 Septemba, mwamba huu ulikuwa kati ya maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya shughuli za utalii na serikali ya Marekani, ambapo huwa na ukubwa wa zaidi ya ekari 1300. Mwamba huu wenye urefu wa futi 1267 hupendwa sana na wapanda milima, japo huwawia vigumu kufika juu kwa sababu ya kuta zake kusimama wima, na pia ni vigumu kushuka chini endapo utafanikiwa kuupanda. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utaweza kupata makala mpya popote pale ulipo. Naitwa John Paulo, nikutakia siku njema.